Hayo mabati yaliyoezekwa ni geji ambayo haitakiwi, lakini wananchi walichanga, maskini wao wanajua hawajui. Viongozi tukaenda tukanunua mabati ya geji 30. Mabati yanayotakiwa ni geji 24. Nje nilihima mama kwenu kanisa takasa. Toshika rurwa bakango toyomba ngubu kimpira kwa bulehiwe. Zahanati hiyo ilivyofika hatua hiyo imesimama toka miaka. Hawa walijinyima aliyeuza kambuzi. Huyo akakuja kanumbu, ungeuka jinja mapera kakwe, wale natomi nyempe ujinja, wena ochanga utwara henaho. Yale lero shiko baba hena tulesomba matofali, bena botura matofali, balelomba Mungu atuambie tupate kazi hospitali kakwila kula, tuichanganya twena mabati katika ene. Yimile hospitali. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hayo mabati lazima yang'olewe, yatolewe. Tuweke mabati ambayo serikali imetoa utaratibu. Geji 28. Nimemuuliza Mlalu, umesema yeye anatakiwa mangapi? 120. Haya mabati mkurugenzi, kesho, kesho sio lini, kesho yanunuliwe, mng'oe hayo mweke mengine. Tunaanzia hapo. Halafu tukimaliza tunachukua mifuko ya simenti 100 tunaleta hapo, tupige lipu hiyo zahanati ikamilike. Kutakuwa na mambo yanahitajika, grili pengine na vigae, nitaleta na shilingi milioni 10 zahanati ifanye kazi. Mlalu hana matatizo. Mlalu anachotaka ni maendeleo. Nisipoleta Mlalu atakuja nyumbani na mimi sitaki aje nyumbani. Mabasi yanabeba watu yanakuja kulala hapa. Akiugua mtu mpaka tumpeleke Namonge mbali. Kuna wakati mwingine hata barabara zinakuwa zimekatika. Kwa nini? Kwa sababu malori yanayopita hapa ni makubwa. Barabara tunajenga baada ya muda zimeisha. Zahanati lazima tuifanyie jambo. Na meneja wa TANESCO wa wilaya uingize umeme humo kabla hawajapiga lipu, kufanywe wiring, ili wiring inapokamilika waje wapige lipu haraka zahanati hiyo. Kwa mapenzi yangu na Mungu atusaidie. Ningetamani tusiende uchaguzi mkuu watu hawatibiwe hapa. Hii zahanati imekamilika, tuondoe hii laana na mjue gharama ya mabishano ni hii. Ulomwante kwa hii harare janto maendeleo gatizaga. Mwikasha halo mle batoko mle bana ya mchere pia bose hulalagi maendeleo galiza. Na wewe mwenyekiti washirikishe wananchi.